Ladies, thank you so much for making the time to tune in. Kumbuka kwamba this is the Mogo story. Mimi ni Mtumboka na kuleta the big news. And of course I'm joined by the big man himself, Kones. Anaitwa Product Operations Manager from Mogo. Big man, karibu man.
Thanks.
Tupige story. Leo tunaongelea check off. Tuanzie wapi?
Check off.
Check off loans.
Mwalimu wako wa maths anaitwa nani?
Mwalimu wangu wa maths. Hapa ni wapi? Anaitwa hivyo.
Great. Check off ni loan tunapeana kwa watu wako employed. In this case, Mogo inapeana loans kwa walimu. Hii loan inalipwa directly from the payslip na mtu hahitaji kulipa cash, takatana na mdosi. Saa hii tuna deal na strictly TSC, TSC which is Teacher Service Commission.
So basically, what is the difference between check off loans na loans zingine?
So loans zingine, for example, car loans. Car loans are secured by the car.
By the car itself.
Sindio?
Okay, yeah.
But check off is only secured by the payslip. So we only need your payslip, your identification documents, and your approval that we need to deduct from your salary.
So basically the guarantee is the payslip.
The payslip.
Hautaji kuja na guarantor, sijui kuja na your aunties and all of them, sijui nani. Your guarantee or your guarantor is basically your payslip.
Sure. The other difference is the process. We only require you to share the documents I've said, your identification documents, your M-Pesa, your payslip, and authority to deduct. Hiyo unatuma Digitally consent.
Oh, hiyo ni consent. Bila hiyo consent hamwezi kata.
Hatuwezi kataa.
Hamwezi nipea bila Okay.
Hatuwezi. Hatuwezi, utatufunga.
Sawa. All right. So basically, once again, just for the listener who's tuning in right now, a teacher somewhere in Kenya, si ndio? Ametulia anasema, okay. Unajua economy sasa ni tight. Pia nyanya hatuwezi afford siku hizi ni deadly. Right? So just to repeat one more time, what are the requirements for you to get a check off loan from Mogo?
ID card.
ID card.
Unachukua tu picha, unatuma. M-Pesa statement for the past 3 months, juu tutakulipa kwa M-Pesa. Ya nne, ya tatu ni payslips, the three latest payslips, and then tutakuchukua picha. Either utachukua ututumie ama tukuchukue. And then ututumie consent kwa payroll.